Raila ni sanduku, Ruto sanduku, oh, Musalia Mudavadi sanduku, sanduku mkubwa, Wetangula sanduku. Tunaongea na uchungu, tumeshikwa mara mingi, tumelala sel
Ya kutetea Wakenya.
juu ya kutetea Wakenya, juu ya Raila Amolo Odinga.
Huyu ashikiwe mic asituvumbie.
Mimi sasa nasema na kulipa rent juu naangalia mbele. Tumeitwa UDA mara ngapi? Hatuendi. Tumeitwa UDA hatuendi. Tunaangalia Wakenya, hatuangalii pesa, tunaangalia maisha yetu ya kesho. Unang'ang'ana kukula ni stress, unalala mpaka njaa, ati Wakenya wafaidike. Ati sasa hii baba, ati piga picha ya Raila Amolo Odinga, piga picha ya Ruto, piga picha ya Musalia Mudavadi, piga picha ya Weta.
Ingieni hapa nyuma bana.
Nachukua Rigathi Gachagua, weka hapo. Hata ni viongozi wa Kenya. Baba Raila Amolo Odinga, baba enda AU.
Ila kuja mbele
Baba enda AU. Hatutaki Kenya, enda AU.
kabla salamiwe. Aseme
Aje.
Tembea nikienda
Ati dialogue. Dialogue kitu gani?
Tembea nikimaliza naweza mlima.
IBC ya nini? Nasikia mwingine anatuambia ati Raila alienda kusign. Kumbafu nyinyi. Hata mtumie akili.
Unafanyia watu wako.
Raila Amolo Odinga akinyamaza, vitu mingi ziendi. Wamepiga mahesabu. Wakaona sasa hakuna mwenye ananunua gazeti. Raila hajaongea. Hakuna mwenye watch TV. Baba hajaongea. Bado Raila Amolo Odinga walisema wewe ni mchawi. Umekubali aje kwenda kwa Mungu?
Yake kaa tu kando tu.
Wewe ni mchawi. Kana uchawi yako kando. Wacha Mungu afanye kazi. So walienda kwa barabara wakasema tuke na tene. Wakasema si uchawi ni maombi. Hadi sasa Mungu ni mbaya, Mungu ni mbaya. Mnachukua mpaka mchawi mwenye alikuwa anavaa sufuria kwa kichwa.
Alikuwa amefika kwa ukuta.
Aje? Mimi nimeongea na uchungu, nimekasirika. Baba tunakuheshimu, lakini mimi umetuangusha kama sisi mafans wako. Gen Z, nilishangaa nimekuwa nyumbani. Baka mtoto wangu wa 5 years ananiambia ati baba, unajua mimi ni Gen Z. 5 years. Gen Z.
Watoto hawataki Ruto analia. Ukipea picha ya mtoto wa Ruto analia. Picha ukionyesha mtoto analia.
Hata saa hii mitihani ilikuja jana juzi. Mtoto akuuliza president ya Kenya ni nani? Ajui ataandika nani? Ajui.
Gen Z.
Anaweka Gen Z.
Anaandika Gen Z.
Aka imekuja kwa mitihani. Ati president ya Kenya ni nani? Gen Z. Wakenya wanaumia. Kuna wasomi Kenya, kuna wasomi. Unapata mtu amesoma zaidi, hakuna kazi, anaenda mjengo. Unapata yani mtu wa mkono amesoma kuliko foreman yake. Mtu wa mkono amesoma kushinda hata engineer, na unanyanyaswa. Ama Gen Z wote unaona kila mtu Gen Z yote ukiona Gen Z yote anafanya maandamano, wote wako na degree.
Wewe umbwa wewe unanichapia nini? Enda
Majenzi wote wako na madegree, wote wamesoma.
Enda ni
Ni kazi hakuna. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Vizuri bro, unakuja kwenye
Unaamuka kwenda kutafuta kazi,
Piga
piga bana.
unatafuta kazi hadi kazi ya kutafuta kazi inakuwa ni kazi.
Acha kutishia na kitu kama hiyo. Piga bana, ungekuwa umepiga piga.
Yaani unaamuka
Nimaliza sijui mic.
Acha kutishia bana.
Friday hadi Sunday unaenda kutafuta kazi.
Piga Edi.
Wewe
Unanijua?
Yaani mtu anafikiria huko kazi, kumbe unaenda kutafuta kazi.
upige na ni mchawi kanyaga kwa uwanja. Kudanganya wewe.
Nani? Ai. Wewe umekuja hapa juzi unaniambia
Leo anaona unaamuka asubuhi kwenda kutafuta.
Ndio
Yeye anafikiria huko kazi, kumbe unaenda kutafuta, ni kazi yenyewe hakuna. Bado tunaambia ati dialogue. Ati watu wakae chini waongee. Mnaongea nini?
Matajiri ndio wanaongeanga hapo.
Mnaongea nini?
Kwa hiyo grupu uliona maskini alikuwa.
Mnaongea nini? Wabunge waliongezwa pesa. Wewe asili uliongezwa pesa.
wajui Raila ameongelea nini?
Jimefika wakati hatutaki kujua ukabila, tutaki Kenya.
Ile
Hatutaki kujua ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkisii, mimi ni Kikuyu.
kama Raila alikuwa Gen Z.
Sisi wote ni Wakenya.
Gen Z hawajaelewa.
Kitu nani aliongea mbaya? David Ndii.
Kama ni mbaya, Kikuyu kae kando, Mluya kae kando, Mjaluo kae kando, president akuwe Mkisii.
Anasema Ruto haina pesa ama jeshi wake wote anawaleta.
Hao ndio wachache hii Kenya.
Jakaranda watu wanalala kwa hii fenzi, hawana kazi, hawana nini, watu wanakula shida.
Watu wanaumia. Ati tukiongea, nilisikia MP mzima mwenye amekomaa akili ati anasema majenzi wachinjwe
Unalala ukifanya nini?
Na ako tu anatembea.
na anatembea. Ingekuwa Mosi 1 hour sasa ameongea.
Analala.
Sasa ningekuwa safe. Ati wewe ukiwa kwa serikali unaweza weka kitu yote unataka. Wametujaribu mara ngapi? Hatukuja UDA, hatuendi. Tunalala njaa, tumezoea njaa yetu. Sisi wabunge tunaangalia watu, tunaangalia maisha yetu ya kesho. Nimeshangaa juzi nimetoka nyumbani na wenye wako na shida hii Kenya ni hao watu wako na gari. Unapata mtu ako na gari kitambo atoke Nairobi hadi afike Kisumu, pesa inatumia hapa kwa barabara, au anavaa kofia white, sijui ni police traffic.
David Ndii alikuwa anasema Raila power and wealth controls his troop.
Na siku moja ama polisi nyinyi, yani polisi anataka kushika mpaka gari na mkono.
If he say left or right, automatically.
Ako njaa hivi.
Unapata mtu anatoka Nairobi anaenda Kisumu, kila mahali anawacha mia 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 hadi Kisumu.
Nani huyo? David Ndii. David Ndii.
Hiyo ni fair tuende na.
Fuel iko juu. Tutaenda nyumbani na baskeli tuone kama watasimamisha baskeli. Watu wa magari wanaumia.
Wanasimamisha pikipiki.
Hadi, yani hata umepaa gari yako, polisi anakuja, yangu. Nipe yangu. Hii gani? Gani? Umefanya kazi gani? Mafuta mumeongeza. Bado na wamewekwa kila mahali. Wakitoa 100, 50 ni yake, 50 ni ya Ruto. Wamwambia nendeni kwa barabara, mwende mchukue. Watu wa magari wako na mashida hii, watu wa magari mko na bado mtateseka zaidi bado. Ruto alisema serikali ya hustler. Mwenye anaumia Kenya sasa ni hustler. Mwenye anateseka Kenya ni hustler. Ati bado tunaongea nini? Kama ni mtu wa UDA kwa mlango wenu. Na leo tutapiga mtu raundi. Tutapiga mtu. Kama wewe ni mtu wa UDA umekuja kucheza kwa mlango ya ODM, ngumi utapata. Mnakumbuka mkuu kwa barabara mlikuwa mnacheza? Ati kera tena. Sasa hivi mmekuja, oh, Raila Amolo Odinga ni mzuri. Baba, nakuomba kunyenyekevu Raila Amolo Odinga nakuomba baba. Ruto alisema si uchawi, ni maombi. Wakasema president ya Kenya ni ndugu ya Yesu, nitoka nitoke. Mungu ni kubwa, Ruto atawafuata. Nimeshangaa hadi sasa hii Raila Amolo Odinga mtu wa kitendawili hata anaitwa aje? Baba kaa kando. Wacha Wakenya wateseke. Ndugu ya Yesu. Mwenye anafuata Yesu. Yesu ni kubwa, Yesu ndiye alizaliwa ya kwanza. Ruto akazaliwa. Na namba pili. Ati saa hii Yesu anaita Saitani mchawi Raila Amolo Odinga, tuongee dialogue. Hatutaki dialogue. Hatutaki dialogue. Hatutaki dialogue. Wakenya wanaumia. Bado mnatuweka hapa sijui ati tunaungana. Tunaungana nini? Tunaungana nini? Gen Z, Gen Z, Gen Z, fanyeni kazi yenu. Mimi nilikuwa nimekaa kando Raila hajaongea, lakini venye Raila Amolo Odinga ameniangusha. Sijakula bwana. Kutoka jana sijakula. Ukiingia sasa ukiingia kila mahali breaking news, baba ameingia UDA.